E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi. Tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi ameweza bwana kuposti hii ni video ya nyuma kidogo. Ilikuwa ni siku ya Valentine ambako hii video Diamond Platnumz alipewa bonge moja la surprise na mwanamke wake Zuchu. Unaona bwana, ambapo Diamond Platnumz bwana alifungua hii zawadi na ilikuwa ni zawadi ya saa moja ya gharama sana. Sasa tuangalie jamani hiyo video, alafu tuje tuangalie ni kitu gani Mange Kimambi amedhamiria kukiandika.
Fine.
Kwa anavyojua matusi ya huyu dada. Hii saa. Anajua saa zangu nazovaa. Kama hii dhahabu tupu.
Mhm.
Dhahabu, dhahabu. Meno dhahabu. Ewe dhahabu. Dhahabu. Unavyomjua huyu dada. Kama sio godi nyeupe yenye diamond, dhahabu. Namjua.
Fungua tuone yaliyomo.
Tuone yaliyomo ndani yake.
Hii kitu inaitwa Patek.
Show moja hiyo ama show mbili?
Ah, Patek Philippe.
YouTube.
Hii kitu inaitwa Patek, unaona hii?
Sijaikata, sijaikata mwenyewe,
Hii kitu inaitwa Patek. Philippe, Patek Philippe.
Utamachi na vitu vyako vya gold sasa hivi.
Kaitafute. Kawe kaandika tu Patek Philippe. Philippe inaitwa sio. Inazaa kwanza dola 70 kwenda mbele. Yaani hizi saa za milioni 200, 300, 100 kitu.
So cute. Very cute.
sijaikata sababu nini?
Nzuri sana.
Naona sawa,
Saa bei nyingi bebe katu jinga jinga zina ndio kusonala kwa kate.
sijui hata naenda kuikatilia wapi.
Niliwaambia sijafungua sijajua, lakini namjua mtoto matusi yake. Akawa kuna chesho wa Kendwa, kuna cha zake.
Nikaiweka kwenye zawadi moja. Yeah.
Niliwaambia.
Mm.
Waambia. Kwa hiyo unafanya hivi ndio wewe na yeye.
Ah, mpenzi wako.
Ah, aloandaa hivi na yeye viandaa hivi mimi tazama.
Ah,
Anafanya hivi nani? But this means a lot to me because it came with a surprise and I didn't even expect. I love you.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Mange Kimambi akaja tu hapa akaandika kwamba Mange Kimambi anasema kwamba jamani, ndoa zimekuwa ngumu mno siku hizi. Jamani, ndoa zimekuwa ngumu mno siku hizi. Wanaume wamekuwa wabishi sana kuoa, inabidi tuwape zawadi ndo watuoe. King'ang'a ananunua zawadi mpaka anasema nyie nalia. Alafu naombeni mkagugo bei ya hiyo brand ya saa, mtakaa chini. Hizi saa tena za madini ya gold wanavaa kina Jay-Z, wanavaa Waarabu wa Dubai. King'ang'a hata aimbe mziki miaka 50 hana hela ya kununua hiyo saa. Siwezi kusema ni famba, maana sina knowledge ya saa fake, maana mimi sio mtu wa saa, ila zile peji za kuumbua saa fake dakika 2 tu wange confirm ni famba. Mimi sina saa hata moja, hata saa cheap sina, maana sina interest na saa. So nitakaa kimya, ila kwa bei tu ya hii saa naweza kubeti bank account yangu yote kuwa ni famba. Anasema kwamba ila Diamond mjanja kinoma, ajazoom uso wa hiyo saa ili zile peji za kukagua saa zione vizuri. So Mange Kimambi hapa anasema eti jamaa hajazoom hiyo saa vizuri, uso wa hiyo saa ili zile peji za kukagua saa ziweze kuikagua vizuri. Anasema eti Diamond awe na kwamba eti Diamond awe na Patek ya ukweli tena ya madini, alafu asifanye revenge. Anasema zile peji za saa zinampostigi kwa saa feki, alafu eti apate uwezo wa kuwa na Patek ya madini tena then asiiposti vizuri ili atukomeshe. We, hakuna kitu kama hicho. Hiyo saa ingelikuwa ni ukweli ni ya ukweli, basi ingepostiwa mpaka peji za Wasafi ili mradi tu tupate adabu. Hiyo saa ingefanyiwa promotion utasema imetoa album. Anasema sio hivyo, anaficha ficha, hawazoom, ni wajanja janja sana hawa. Anasema kwamba hawataki wale, akawatagi hapa wanaitwa ni fake watch booster, waitoe kasoro. So huyo ni Mange Kimambi anasema hiyo saa ambayo Diamond Platnumz aliweza kununuliwa na Zuchu, anasema ana bet pesa zote za kwenye akaunti yake ya benki, saa hiyo ni fake. Da. Haya bwana.
Crying.
Kwa navyojua matusi ya huyu dada. Hii saa. Anajua saa zangu nazovaa. Kama hii dhahabu tupu. Dhahabu, dhahabu. Meno dhahabu. Ewe dhahabu. Dhahabu. Unavyomjua huyu dada. Kama sio gold nyeupe yenye diamond, dhahabu. Namjua. Ma
Fungua tuone yaliyomo.
Tuone yaliyomo ndani yake.
hii kitu inaitwa Patek.
Show moja hiyo ama show mbili?
Ah, Patek Philippe.
YouTube.
Hii kitu inaitwa Patek, unaona hii?
Siikata, siikata mwenyewe.
Hii kitu inaitwa Patek. Philippe, Patek Philippe.
Utamachi na vitu vyako vya gold sasa hivi.
Kaitafute. Kawe kaandika tu Patek Philippe. Philippe inaitwa sio. Inazaa kwanza dola 70,000 kwenda mbele. Yaani hizi sasa za milioni 200, 300, 100 kitu.
So cute. Very cute.
Siikata sababu I didn't know
Nzuri sana.
Saa bei nyingi bebe katu jinga jinga zina ndio kusonala kwa kate.
sijui hata naenda kwenye hoteli yako.
Niliwaambia sijafungua sijajua, lakini namjua mtoto matusi yake. Akawa kuna chashi wa Kendwa, kuna cha shoe zake.
Nikaweka kwenye zawadi moja. Yeah.
Niliwaambia. Waambia. Kwa hiyo unafanya hivi ndio wewe na ile.
Ah, mpenzi wako.
Ah, aloandaa hivi na yeye vianda hivi.
Ah,
Mimi pesa. Anafanya hivi nani? But this means a lot to me because it came as a surprise and I didn't even expect. I love you.